A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi wa kafa wassalatu wassalam ala nabiyil mustafa wa ala alihi wa ashabihi ashurafa. Ndugu zanguni watazamaji wa Riyadh TV, tukiendelea na liqa zetu za nadharat haula baadhi alayat, mtazamo katika kuzitafsiri baadhi ya aya. Alyawmu indana aya fi surati An-Nabai. Leo inshallah tazungumzia aya katika surati An-Nabai. Allah subhanahu wa ta'ala anasema jazaan min rabbika ataan hisaba, jazaan min rabbika ataan hisaba, hayo ni malipo kutoka kwa mlezi wako, hisaban, tena yenye kutosheleza. Ataan ni zawadi na nyongeza, hisaban yenye kutosheleza. Aya hii imekuja baada ya zile aya ambazo zinakuja kueleza kuhusu akhbari za waumini na namna Allah subhanahu wa ta'ala atakavyowaneemesha waumini hao katika pepo yake. Hitimisha na aya hii inayosema jazaan min rabbika ataan hisaba, hayo ni malipo kutoka kwa mlezi wako, tena ataan ni zawadi na ni nyongeza, hisaban iliyokuwa ni yenye kutosheleza. Sasa swali linakuja hapa, wakati Allah subhanahu wa ta'ala anazungumza watu wa motoni akamalizia na aya inayosema jazaan wifaqa, ni malipo ambayo yanaenda sambamba na matendo waliyotenda. Lakini alivyoeleza habari za watu wa peponi hakusema jazaan wifaqa, akasema jazaan min rabbika ataan hisaba. Katika watu wa motoni jazaan wifaqan, na katika watu wa peponi ataan hisaban. Kule kuna malipo yanayoenda sambamba na huku kuna zawadi na nyongeza. Sasa kwa nini Allah subhanahu wa ta'ala asiseme katika watu wa peponi jazaan wifaqa, malipo ambayo yanaenda sambamba na matendo yao? Kwani watu wa peponi hawatolipwa kwa mujibu wa matendo yao? Hapa kuna masala muhimu lazima tusimame kidogo katika kuieleza katika aya hii inayopatikana katika suratu An-Nabai. Watu wa motoni watalipwa kwa mujibu wa matendo waliyotenda, na katika adhabu watakaopewa hawatozidishiwa hata kidogo. Yani watalipwa kwa mujibu wa vile vile walivyotenda. Ndio maana Allah akasema wifaqan, ay wifqa a'malihim allati ya'maluha, itakuwa ni kwa mujibu wa matendo ambayo wameyatenda wao watu wa motoni, na hawatozidishiwa hata adhabu kidogo, kwa mujibu wa yale matendo yao. Lakini kwa upande wa watu wa peponi watalipwa kwa mujibu wa matendo yao, halafu watapata na ziada, watapata na ziada. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika surati Yunus, lilladhina ahsanul husna wa ziyada, malipo haya watapewa kwa wale waliotenda matendo mazuri, wa ziada, na watapata ziada nyingine ya kulipwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Na kule katika suratu Ali Imran Allah akasema yastabshiruna bini'matin min Allahi wa fadlin, watakuwa na wanafurahikia zile neema za Allah subhanahu wa ta'ala, wa fadlin, na ziada. Kwa sababu fadlin katika lugha ya Kiarabu maana yake ziada. Ndio maana Bwana Mtume anasema man kana lahu fadlun zadi falyu'id ila man la zada lahu wa man kana lahu fadlun dhahr falyu'id ila man la dhahra lahu, yule ambaye ana ziada ya chakula. Kwa hiyo alfadlu bimaana ziada. Kwa hiyo yastabshiruna bi ni'matin min Allahi wa fadlin, watapata malipo yao kwa mujibu walivyotenda na watapata ziada ambayo Allah subhanahu wa ta'ala atawalipa. Sasa kwa nini kwa watu wa motoni Allah akasema jazaan wifaqa, na kwa watu wa peponi akasema ataan hisaban? Neno ata ina maana ya zawadi na ina maana ya ziada kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wanazuoni wanasema kwamba mtu ambaye ataingia motoni basi ataingia kwa matendo aliyoyatenda, na mtu ambaye ataingia peponi hatoingia kwa matendo yake, ataingia kwa rehma za Allah subhanahu wa ta'ala. Na hivyo ndivyo alivyozungumza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuambia maswahaba zake, na hata Maswahaba wakamuuliza Bwana Mtume, mpaka wewe ina maana hutoingia peponi kwa matendo yako? Bwana Mtume akasema ndiyo, illa an yataghammadani Allahu birahmatihi, isipokuwa mpaka Allah anifunike kwa rehma zake, mpaka nizipate zile rehma za Allah subhanahu wa ta'ala, ndipo nitaingia peponi. Ina maana kwa mujibu wa maneno haya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yanaonesha wazi kwamba matendo tunayoyatenda hayajatosheleza bado kuinunua pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na hata ukiangalia unapata hitimisho hilo, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala anasema ta'rujul malaikati ilayhi fi yawmin kana miqdaruhu 50,000 sana, yani kwamba siku moja kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala kwetu sisi ni sawa sawa na 50,000 sana, miaka 50,000. Zingatia hichi ninachokizungumza sasa hivi ndugu yangu mtazamaji. Siku moja kwa Allah kwetu sisi kwa siku za duniani ni sawa sawa na miaka 50,000. Na umri wa mwanadamu hauzidi 80 70, kwa hadithi ya Bwana Mtume alivyosema, a'maru ummati ma baina 60 wa 70 wa qalilun man yujawidhu dhalik, umri wa watu wangu ni baina ya 60 na 70 na ni wachache wanaovuka hapo. Kwa hiyo umri wote anaoishi mwanadamu mara nyingi inakuwa 70 80, hazidi, au 60 70 80. Sasa tunarudi kule, siku moja kwa Allah kwetu sisi ni sasa na miaka 50,000. Sasa sisi tunaishi katika umri 60 70. Kwa hiyo wanazuoni au ukipiga mahesabu utapata kwamba miaka yote ambayo sisi tunamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, tunakaa katika ibada, basi kwa masiku ya Allah subhanahu wa ta'ala ni sawa sawa kama sisi tumemwabudu Allah nusu sekunde. Ni sawa sawa kama tumemwabudu Allah nusu sekunde. Yani ibada zote za miaka 60 ni sawa sawa kama sisi tumemwabudu Allah nusu sekunde. Sasa kweli nisfu thaniyatin takfi an nashtariya jannata Allahi alghaliya allati fiha ma la aynun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi bashar. Kweli eti inawezekana kwamba nusu sekunde tu ya ibada zetu zote tulilomwabudu Allah tunaweza inatosheleza kuinunua pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala iliyokuwa ghali kabisa, pepo ambayo fiha, ndani yake, ma la ainun ra'at, hakuna jicho ambalo limepata kuona, wala udhunun sami'at, wala sikio halijasikia, wala khatara ala qalbi basharin, wala hakuna fikra ya mwanadamu iliyofikiria neema za peponi. Haiwezekani kabisa, kwa sababu matendo yetu ni machache sana, hayatoshelezi kabisa kuinunua pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu pepo ya Allah ni ghali na matendo yetu bado bado kabisa ni machache sana. Yuhka anna abdan min ibadillahi abada Allahi 70 aman, ay makatha fi ibadillahi 70 sanatan. Kuna mja mmoja wa Allah katika waja wa cha Mungu, inasimuliwa kwamba amemwabudu Allah miaka 70. Miaka 70 anamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Alipokufa yule mja, Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia, qulil jannata birahmati, ingia peponi kwa rehema zangu. Fataajaba alabdu wa qala ya rab kaif adkhulu aljannata birahmatik wa aina amali ya rabbi, akasema vipi nitaingia peponi kwa rehema zako wewe, mimi si nimefanya kazi mimi duniani. Abadtuka 70 aman fa aina a'mali allati qadaytu fiha, nimekadhaitu 70 aman fi ibadatik, nimetimiza miaka 70 katika kukuabudu wewe, hasa matendo yangu yako wapi? Allah akamwambia, ewe mja wangu, hebu ingia peponi kwa rehema zangu, kwa rehema zangu, hasa amali zangu je? Ukawa ni munakasha baina al-abdi wa rabbih, ikawa ni minakasha na mjadala baina ya mja na Mola wake. Allah akasema basi isiwe kesi, nitachukua pepo yangu ambayo mimi nimeiandaa kwa ajili ya watu wema, halafu nichukue matendo yako yote ulioyatenda, halafu tupimishe, je, kweli wewe unastahiki kuinunua pepo hii? Ikawekwa pepo na matendo ya mja. Tahamaki, ile pepo ikazidi uzito na matendo ya mja yote ya miaka 70 yakapigwa na chini. Allah subhanahu wa ta'ala akasema, unaona kazi hiyo? Ina maana Matendo yako yote uliyoyafanya bado hayajatosheleza kuinunua pepo yangu. Watu wanaoingia peponi wanaingia kwa rehma za Allah subhanahu wa ta'ala, si kwa matendo yao. Allah subhanahu wa ta'ala akasema, sasa nenda motoni kwa uadilifu wangu, nenda motoni kwa uadilifu wangu. Katika kauli nyingine wanasema kwamba ilichukuliwa neema za Allah alizopewa mja yule, ikachukuliwa neema moja tu ya jicho ikapimishwa na matendo yake, tahamaki matendo yote akabwana chini. Alafu Allah akasema kumwambia mja yule, nenda motoni kwa uadilifu wangu. Tena yule mja akasema, basi nitaenda peponi kwa rehema zako. Hichi ni kisa kinasimuliwa kuonesha kwamba hakuna mtu ambaye ataingia peponi isipokuwa tu kwa rehema za Allah subhanahu wa ta'ala. Maana matendo yetu haya tunayoyatenda bado hayajatosheleza kuinunua pepo ya Allah na neema za Allah alwafira zilizokuwa nyingi ambazo sisi Allah subhanahu wa ta'ala ametupa. Sasa hapa mwenye kuuliza katika tafsiri ya Qur'ani katika aya mbili hizi, kwa nini Allah katika watu wa pepo wa motoni anasema jazaan wifaqan, malipo ambayo yanaenda sambamba na matendo, na kwa watu wa peponi anasema jazaan min rabbika ataan hisaba, kwamba ataan ni zawadi tu ya Allah, ni ziada tu, ni rehma tu kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ata. Kwa nini isiwe jazaan wifaqa? Ni matendo, ni malipo ambayo watalipwa kwa mujibu wa matendo yao, kwa sababu watu wa motoni, watu wa peponi hawatoingia kwa matendo yao, wataingia kwa rehma za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo hapa ndo tunapata ufafanuzi wa aya mbili hizi na kujua kwa nini kule akasema vile na huku akasema hivi. Inshallah tukutane katika vikao vingine vya nadharat haula baadhi alayat, mtazamo wa baadhi ya aya, na kutakieni Ramazan Karim. Wassalamu alaikum.